Alright, basi mtazamaji wangu wa Ugo Media, karibu basi kwenye basi matokeo tendeti. Sasa hivi msemaji, kumeweza kuwa na taarifa zaidi ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari kuhusiana na jiji kuu la Nairobi. Iwapo msemaji ni mara ya kwanza zaidi unajiunga pamoja nami, kabla msemaji hujaweza ku watch basi hii video ambayo inaweza kuelezea kuhusiana na jiji la Nairobi, yale ambayo yameweza kutendeka siku ya leo, hakikisha kwa msemaji una hit pale subscription button kwenye YouTube channel yetu ili basi uwe wa kwanza zaidi kupokea taarifa ambazo zinatendeka zikiwa moto moto. Sasa hivi msemaji, kuhusiana basi na mambo ambayo yameweza kutendeka katika jijini Nairobi, msemaji, sasa hivi kwamba kaunti ya Nairobi imetangaza makataa ya siku 14 kwa wamiliki wa majengo hapa jijini Nairobi kwamba basi wameweza kupewa zaidi siku 14 na gavana Johnson Sakaja kwamba basi waweze kupaka rangi majengo hayo. Semaji, siku 14 kwa wale maajenti pamoja basi na wapangaji kwamba msemaji wameweza kuambiwa kwamba kusafisha jiji na pia siweje kupaka rangi basi majengo hayo ili yaweze kuonekana mapya tena. Basi kulingana na agizo hilo limeweza kutolewa zaidi au semaji liliweza kutiwa saini na kaimu katibu wa kaunti Godfrey Kumali ambaye msemaji ameweza kutoa zaidi tangazo hilo kwa msemaji wapangaji Nairobi wameweza kupewa siku 14 ili waweze kuyang'arisha majengo hayo. Hivi msemaji, unaonaje kuhusiana na kauli hiyo ambayo msemaji imeweza kutolewa zaidi katika kaunti ya Nairobi? Hii msemaji itakuwa basi ni jambo ambalo basi litaweza kuleta basi picha gani au sababu tunakuona kwamba jiji la Nairobi huenda likaweza kubadilika kwa kiwango kipi? Msemaji, kabla uweze kuondoka, basi endelea kusubscribe kwa channel yetu ili basi uweze kupata matokeo kama haya na mengine.